Yes, kutoka Mashariki ya Kati muda huu tunaambiwa kwamba Wapalestina wengine 49 wameuawa pale Gaza. Wizara ya Afya Palestina imetangaza kuwa raia wasiopungua 49 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli katika maeneo tofauti katika ukanda wa Gaza kuanzia Jumanne asubuhi hadi siku ya jana usiku. Duru za habari zimeripoti kuwa siku ya jana Jumatano, jeshi la Israeli kwa mara nyingine tena lililenga na kushambulia maeneo tofauti tofauti katika ukanda huo. Raia wasiopungua 8 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya kulipuliwa kwa kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini katika ukanda wa Gaza. Katika shambulio hilo lililo katika eneo la Wasas katikati mwa Gaza ambalo limetangazwa kuwa ni eneo salama na Waisraeli, idadi kadhaa ya raia wameuawa na majina ya watoto 4 yameonekana miongoni mwa watu hao waliouawa. Vita vya kinyama pamoja na mauaji ya kimbali ambayo yanafanywa na Israeli dhidi ya watu wa Palestina tangu tarehe 7 Oktoba mwaka wa 2027 hadi hivi sasa yamepelekea Wapalestina takriban 47,000 kuuawa na wengine 100,000 na takriban 64 kujeruhiwa. Wizara ya Afya ya Palestina imeeleza kuwa zaidi ya wafanyakazi takriban 300 katika sekta ya afya, 35 katika vikosi vya ulinzi wa raia pamoja na wafanyakazi 135 wa shirika la misaada ya ajira kwa wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA wameuawa katika hujuma hizo ambazo zinaendelea na jeshi la Israeli. Uungwaji mkono wa wazi kabisa wa Marekani pamoja na nchi za Magharibi umepelekea kushuhudiwa jeuri ya viongozi na kutenda jinai katika utawala wa Israeli ambao unaua watu wasiokuwa na hatia. Uungwaji mkono wa Marekani pamoja na nchi za Magharibi umepelekea kushuhudiwa mauaji ya kimbali ambayo yanaendelea kufanywa na jeshi la Israeli katika ukanda huo wa Gaza. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba maisha ya mamilioni ya raia katika maeneo hayo yapo hatarini kutokana na uhaba mkubwa wa chakula pamoja na ukosefu wa vifaa na kukabiliana na baridi kali. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limetoa na limeeleza hofu yake kuhusu mzozo mbaya wa kibinadamu nchini Afghanistan ambapo mamilioni ya familia wanakabiliwa na uamuzi wa kuhuzunisha kabisa na kuchagua kati ya kuwalisha watoto wao ama kuwaweka katika mazingira ya joto wakati huu wa baridi kali. Shirika hilo limetoa wito wa haraka kabisa wa misaada ya kimataifa ili kukabiliana na mzozo huo ambao unazidi kuongezeka. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limeelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya mzozo wa kiuchumi na wa kibinadamu nchini humo katika taarifa ambayo imesambazwa kupitia mitandao ya kijamii ya X pamoja na Facebook. Shirika hilo pia limeangazia mapambano makali ya familia za watu wa Afghanistan, wakibainisha kuwa wengi wanalazimika kuchagua kati ya chakula na kutumia pesa kwa kupasha joto ili kuishi. WFP imesisitiza kuwa dola milioni 718 zinahitajika katika kutoa msaada muhimu kwa wale ambao wanahitaji katika kipindi cha miezi 6 ijayo, kulingana na tathmini ya shirika hilo. Wananchi wa Afghanistan milioni 5 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na hawana uhakika kuhusu mlo wao ujao kutokana na mazingira. Wanasema jambo la kushangaza ni kwamba milioni 1 ya watu hao wanaishi katika maeneo mbalimbali na magumu kufikiwa, ikiwa ni pamoja na Baghdad, Groves, Bainani, Daikundi, ambapo ni hali mbaya ya hewa inazidisha changamoto za kutoa misaada. Mpenzi mtazamaji, pale Lebanoni tunaambia waziri mkuu wa nchi hiyo amesema kwamba lazima jeshi la Israeli liondoke kikamilifu kabisa kusini mwa Lebanoni kabla ya Januari 26. Waziri mkuu wa Lebanoni Najib Mikati amesema kwamba Beiruti imefikisha salamu za wazi kabisa kwa waangalizi wa kimataifa wa makubaliano ya kusitisha mapigano na Israeli kwamba utawala huo wa Israeli lazima uondoke kikamilifu. Vikosi vyake kusini mwa Lebanoni vinatakiwa viondoke kabla ya Januari Januari 26. Anasema kwamba makubaliano hayo. Hata hivyo, afisa mmoja katika utawala wa hasibu wa Israeli ambaye hakutajwa jina lake ameripoti siku ya Jumatatu kusema kuwa jeshi katika utawala huo linajiandaa kubaki kwa muda mrefu ndani ya ardhi ya Lebanoni. Kufuatia kauli hiyo, waziri mkuu wa Lebanoni Najib Mikati alitangaza siku ya jana kwamba amefikisha salamu za ujumbe wa wazi kabisa kwa kamati ambayo inasimamia makubaliano ya kusitisha mapigano kwamba kurefusha Israeli muda wa kusitisha mapigano hakutakubalika. Ofisi ya waziri mkuu huyo wa Lebanoni imeeleza katika andiko la kiongozi huyo ambaye aliliweka kupitia mtandao wake wa X. Wanasema ukiukaji ambao unafanywa na utawala wa Israeli lazima ukome na Israeli lazima iondoke kikamilifu katika maeneo ya Lebanoni ambayo inayakalia. Sehemu nyingine katika andiko hilo, waziri huyo ametahadharisha pia juu ya kuendelea kukiukwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa sababu kunatishia uelewano na maelewano yote katika jambo ambalo siamini kama kuna yeyote ambaye anataka litokee. Na wakati mkutano wa mjumbe wa Marekani Amos katika siku ya jana, Mikati alitaka aipatiwe ratiba ambayo inamaanisha wazi ukamilishaji wa zoezi katika utawala wa Israeli kuondoka katika nchi yake. Kamati ambayo inaundwa na walinda amani wa Ufaransa, Marekani, Lebanoni pamoja na Umoja wa Mataifa ina jukumu la kufuatilia usitishwaji wa vita na kuhakikisha ukiukaji wa makubaliano hayo na unabainika na unashughulikiwa. Hii anakuambia ni katika hali ambayo kumeripotiwa matukio yasiyopungua takriban 300 ya kukiuka makubaliano ya kusitisha vita ambavyo yamefanywa na Israeli tangu makubaliano hayo yalipoanza kutekelezwa mwishoni mwa Novemba mwaka jana ili kuhitimisha karibu siku 70 za mashambulizi ya kinyama ya jeshi la Israeli. Mpenzi mtazamaji, na wakati huo huo tunaambiwa kwamba kufuatia kutoroka askari wa jeshi la Israeli kutoka Brazili na kuwasilishwa malalamiko na mashtaka mengi katika nchi ambazo zisizopungua 10 za dunia, kumewekwa mbinyo wa safari za nje za askari wa Israeli pamoja na shughuli zao katika mitandao ya kijamii kutokana na kuongezeka wasiwasi katika utawala huo, hususani kutiwa mbaroni askari katika utawala huo katika nchi mbalimbali duniani. Vyanzo vya usalama katika utawala huo vimeonya kuhusiana na suala hilo. Redio ya televisheni ya Israeli imeripoti kuwa malalamiko 50 dhidi ya askari katika utawala huo yamesajiliwa katika nchi 10 za dunia. Gazeti la Israeli la katika taasisi ambazo linafungamana na serikali anakwambia zinajiandaa kuwasaidia wanajeshi ambao wanasema kwamba wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka wakiwa safarini nje ya nchi kwa kuhusika na uhalifu pamoja na vita ambavyo vinaendelea kule Gaza. Wanajeshi hao wa Israeli wamefikiwa juu ya uangalizi upya kabisa wa uamuzi wao wa kusafiri nje ya nchi, na wakati huo huo wanapaswa kutumia kwa kiwango kidogo kabisa mitandao ya kijamii.